Kijijini alijulikana, jina lake likiwa midomoni. Kaiba kuku usiku akitembea gizani, watu walimwonya mara nyingi aache kuiba, ajitafutie njia nyingine ya kuishi. Lakini njaa ikamzidi, masikio yakafunga, akaona wizi ni suluhisho.
Kwa hiyo mama, kwani hati umeziweka wapi? Maana asije ukaziweka umeziweka vibaya, Kapaya akazipitia akaja kuniuza humo ndani.
Na kweli hilo jambo mwanangu umeongea. Hivyo unavyoniangalia mimi sina akili niweke hati ndani humu. Eh? Na huyu Subiani yuko humu humu. Si anaweza akazichukua hizo akakuuza na wewe ukiwa humu humu. Hati mimi hapa sina. Hati ziko kwa mwanasheria mahakamani, na mwanasheria yupo alimuweka baba yako muda mrefu. Unafikiri babako angekuwepo saizi hapo pote pangemalizika, pangekuwa pazuri hatari. Lakini ndo hivyo, hati ipo kule. Hata mimi nikifa tena nitakueleza kila kitu, kwa sababu uende kabisa mahakamani ukajiandikisha useme, na ulisi yote hapa babako hajamwandika yeye. Wala usijali mwanangu kuhusu hati.
Haya.
Ndio hivyo mwanangu, nitafanyaje sasa? Ndio jitu hilo ninalo. Kumchinja siwezi, sio kuku huyo wala mbuzi wala ng'ombe. Binadamu naongea yanaingilia huko yanatokea huko, hata sijui nifanyeje.
Kwa nini mapenzi ya kweli yapingwe? Kwa nini
Kwa hiyo tunafanyaje hapo mpenzi wangu Sheila?
Sasa mimi nitafanyaje tena? Mami nishamueleza na kuna mtu mimi nampenda, akakataa kunisikiliza. Sasa unadhani mimi tena kumwambia kitu gani tena? Nikaamua nichukue sheria yangu mkononi nikaondoka mimi.
Sasa hapo unakuwa unakosea. Kwa sababu yule pale ni kaka yako na ndio unaishi naye. Yaani kwa saizi ndo kama mzazi wako. Ukikurupuka kama hivyo unachukua sheria mkononi, unakuwa uko sawa. Huwezi kutoka tu huko from nowhere ukaja tukaanza kuishi wote. Kaka yako hajalizia, sio kweli. Ndio maana mwanzo ulipokuja nikakupeleka kukutambulisha kwa mama, bi mkubwa akazingua, lakini mimi na upande wa pili nikakupeleka kwa mamangu mdogo, yeye kakukubalia. Changamoto iko upande wako wewe, ukae na kaka yako uongee naye.
Hapana. Mimi nahitaji mapenzi tu.
Sasa wewe mapenzi unataka kutoka kwangu mimi au kwa kaka yako?
Kwako wewe.
Sasa kama unataka mapenzi kutoka kwangu, ndio unisikilize hicho ninachokwambia. Kaa na kaka yako yule pale ni mtu mzima, atakuelewa. Ukikurupuka kuja huku inakuwa changamoto hiyo. Inatakiwa ufanye hivyo ninavyokuambia.
Sawa.
Lazima hapo wenyewe mama mtu wenyewe.
Mapenzi yaliyopingwa, lakini ni ya kweli. Kapaya na Sheila, mioyo yao ni safi, wanapendana kwa dhati bila ila.
Songolo! We Songolo! Hivi ameenda wapi? Songolo!
Yeah. Yeah.
Sheila, njoo hapa. Kaa hapo. Ndugu wangu Sheila, mimi sitaki nikupoteze. Nataka ukaniletee yule kijana uliyesema kuwa ni mchumba wako ili aje hapa nimuone. Sawa? Umenielewa?
Ndio, nakuelewa kaka.
Katokoa! Katokoa! Katokoa!
Nyie na mimi naombeni kucheza.
Ah, wewe cheza. Tumekwambia uzinga umekimbia.
Leo nazinga.
Haya. Nyaa zinga songolo. Arusha kopo hapo.
Aya.
Dada gari langu. Dada gari langu ile kule.
Fanya haraka, nenda kachukua. Alafu tembea kama umeshiba.
Vipi mapenzi?
Safi tu.
Mbona kama hivyo ya oya uchawi nini? Alafu vipi ile issue tuliongea siku ile pale, baza yako umemwelekeza?
Hapo hapo. Ile baada ya kutoka hapo tunakwambia. Nikaenda hadi nyumbani. Kuingia ndani nikamkuta kaka ameketi. Nikapita zangu kama vile sijamuona, akaniita, mdogo wangu njoo. Nikaketi naye chini. Akaniambia muite huyo bwana wako tuongee.
Ambaye ndo mimi hapa. Sasa wewe ulikuwa unaona uchawi vipi? Mimi nimekuelekeza maisha ya kweli, kana baza yako mtu mzima atakuelewa. Sema kwa sababu ushanipangilia hapa nje tunaondoka kwa kaka yako.
Poa.
Sema nini hapo yenyewe siku mbili hizi umeyumba, cheki kichwani uchafu. Bali kwa kakako ungepeleke saluni.
Sasa si nimeegemea hapa.
Inabidi kwanza uende saluni, nywele zako zote mimi sikuziona.
Sala mwanangu, ujio wako nimefurahi sana.
Yaani nimefurahi mwanangu, yaani nimefurahi kweli kwa ujio wako. Sala, ile tabia mnaoifanya pale nyumbani kati ya wewe na mamako sio tabia nzuri. Juzi nimekuja nyumbani kwenu pale, nimekuja kuongea na dada yangu, lakini alinitukana, alinifukuza kama mbwa. Lakini leo nimekutana na wewe, nataka nikwambie tu ukweli, ile tabia sio nzuri. Tabia ile acheni. Najua ukiacha wewe na mama yako ataacha, ataona aibu, kwa sababu mama yako pale alipo ni mtu mzima, lakini anajiona kama kazaliwa jana. Mwanangu Sala, dunia yote pale ilowazunguka pale inawasema nyinyi vibaya. Hebu jaribu kujirekebisha kidogo tabia yako. We ni bado, bado binti mdogo, watu watapita pale mtaani, wataona binti, watatamani kuja kukuoa, lakini wakishasikia tabia yako wataacha. Hebu jirekebisheni kidogo we na mama, ile tabia sio nzuri. Halafu mwanangu Sala, kaka yako, hebu jaribu kumpenda hata kidogo. Yule ni kaka yako, hata ufanyeje ni kaka yako. Kuna leo na kesho, tunaweza tukatangulia sisi mbele ya haki, atakusaidia nani? Lakini ukimsaidia kaka yako, na yeye atakuja kukusaidia baadaye. Huwezi jua maisha haya, maisha kigeugeu. Umenisikia mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Basi kama umenisikia, mi nafurahi sana. Mpende kaka yako, yule ni ndugu yako. Nafikiri umenielewa mwanangu.
Sawa.
Haya, asante sana. Haya.
Songo, ninapoondoka hapa nimekwambia nini?
Niambia nibandike maharage
Alafu
niangalie.
umeangalia. Hivi wewe una akili timamu wewe Songolo? Eh? Angalia maharage jinsi yalivyoungua. Songolo, unataka nifanye nini mimi ili ujue kama nakupenda mdogo wangu? Kila siku nakupiga wewe, kila siku nakupiga. Hivi unajua nimechoka. Nimechoka. Songolo, nitakachokufanya leo utakuja kusimulia huu mtaa wote huu kama nimekufanya nini Songolo. Umesikia wewe? Ndio unajua mimi nilivyo. Njoo. Njoo. Hivi wewe, hili kichwa lako lina akili timamu? Pita ndani.
Karibuni wageni.
Karibu.
Baridi.
Sheila, kamletee mgeni kinywaji.
Abe kaka.
Kamkubwa hapo yenyewe haina haja ya maji, hapo yenyewe nikotoka nishakunywa maji ya kandolo, yani hapa niko fresh yani.
Sawa, hakuna shida. Sheila, huyu ni nani?
Abe. Kaka, kama tulivyoongea, Mchumba wangu.
Kijana, habari yako?
Tawala mjomba hapa yenyewe cheo hapa.
Unafanya kazi gani?
Mjomba mimi hapa mimi msanii. Na ngoma zangu nishaziandika. Sema zipo geto bado sijaziachia. Kwa hiyo tuombe Mungu nikishaingia studio, zilizo ngoma zangu zote mimi nitaziachia afu wenyewe kamkubwa utaishi maisha mazuri na kwambia maisha ya kweli utafurahi sana. Maana nitakujengea bonge ya mjengo zaidi ya huu hapa mjengo unaoishi wewe. Kwa hiyo tia dua zako, mimi niingie studio fresh.
Basi sawa kijana, mimi nimekuelewa, lakini unajua hivi vitu vina utaratibu. Sawa? Kwa hiyo wewe nenda kafuate taratibu zote, ukishamaliza utakuja. Maana mimi siwezi kukataa kwa sababu mdogo wangu mwenyewe tayari ashakubali. Mshapendana tayari, mimi siwezi kuzuia. Kwa hiyo kafuate taratibu zote, ukishamaliza utakuja.
Utawala hapo wenyewe kamkubwa, sema mama mtu mwenyewe anaelewa. Maana time moja nilifunga naye mtaani, sema bi mkubwa akamkataa maisha yako ile yani. Nikampeleka kwa mamangu mdogo. Kwa kipengele ulichonipa mimi kwangu kidogo sana, mimi nitaforce afu mazingira yako mimi nitaleta hapa kama unavyohitaji.
Basi sawa, kwa kama ni hivyo hakuna shida. Wewe ukishamaliza utakuja, sawa? Karibu sana kijana.
Baridi mjomba.
Ngoja nimsindikize.
Tawala.
Ah, wewe subiri kwanza. Kaa kwanza chini.
Sema nini mama mtu? Hizi hapa hivi. Hapo wenyewe kwa heshima. Utafunga mtaani pasi ndefu, unaelewa?
Haina noma.
Mama, nimekutana na mama mdogo wakati naenda sokoni.
Mhm. Mhm.
Nakwambia kaniambia katoka kwako umemchamba. Yaani kasema mambo mengi, umemkashifu nakwambia, umemtoa akili wewe. Nakwambia mimi anaambia achana mama yako. Mama yako kesho na kesho kutwa akija kufa utaishi vipi?
Ah.
Mpende kaka yako sina nini, we mtoto wa kike utajiendekeza kesho na kesho kutwa kuna leo na la kesho.
Mm.
Kaka yako atakuja kukusaidia siku moja moja, wewe unampa chakula.
Ah.
Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa. Amekutoaje akili? Mama yako anakufundisha tabia mbaya. Hata akija kutokea mwanaume utashindwa kuolewa. Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa.
Yeye ndo mchawi atakaye kuziba wewe kuolewa, anakuonea wivu tu, hana lolote. Hivyo yeye anasema wewe uelewane na kaka yako, anamjua alivyo Kapaya, akae naye kama atamweza. Tabia mbaya hiyo ipi? Kama kuolewa utaolewa mwanangu, labda yeye awe mchawi ya kuloga, lakini utaolewa. Una tabia mbaya gani ulioifanya wewe? Unatembea bila nguo.
Ndio hivyo kuingiza wanaume nyumbani.
Sasa yeye take tukaingize polini.